Naitwa George Paul Munge, nimeokoka na nampenda Yesu. Na shukuru Mungu kwa siku njema ya leo ambayo nilipata nafasi na nikaalikwa katika kanisa la EAGT Upendo linapatikana Ulongoni B. Kwa kweli ilikuwa ni fursa nzuri sana na nilikuwa na ibada na baada ya ibada nilikutana na ndugu zangu wa Injili Online Television wakanipa fursa hii ya kuja kuzungumza na wewe. Mimi vile vile ni kiongozi wa programu inayoitwa Global Children's Network, yani mtandao wa watoto kimataifa. Hii ni program ambayo naisimamia mimi kama kiongozi kwa nafasi yangu country director. Kazi kubwa tunayoifanya ni kukutana na makanisa mbalimbali kwa sababu maono yetu ni nini? Maono yetu ni kutaka kuona makanisa ulimwenguni kote, yaani nikimaanisha Tanzania na maeneo yote ulimwenguni yahusike katika mpango wa kufanya vijana na watoto kuwa wanafunzi wa Yesu, yaani wahusike katika mpango wa kuwafanya watoto na vijana kuwa wanafunzi wa Yesu. Na sisemi tu haya ni maono kama unavyosema ya shirika au program ya Global Children Network, lakini ukiangalia hili ni agizo kuu. Unaposoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19, pale tunalipata agizo kuu. Neno la Bwana nasema, basi nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mistari inaendelea, lakini nataka hilo neno mwanafunzi. Tunahusika katika kuwafanya watoto kuwa wanafunzi kwa kutimiza agizo kuu. Ili ni agizo kuu ambalo tumepewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa changamoto iliyopo ni kwamba makanisa mengi yanaona kwamba tunatakiwa kwenda sawa, kwenda kuwafanya wanafunzi, lakini tunapozungumzia wanafunzi watu wamefikiria tu vijana, watu wazima, wazee na watu mbalimbali. Lakini katika sisi mpango wetu ni kwamba tunamwangalia mtoto kwanza. Mtoto moja kwa moja anahusika katika kumwandaa kumfanya kuwa mwanafunzi. Sasa ili kuyatimiza maono haya tunafanyeje? Sasa haya ni maono makubwa, tunataka kuona makanisa ulimwenguni kote, yani Tanzania na maeneo mbalimbali yahusike katika huu mpango wa kuwafanya watoto kuwa wanafunzi. Kwa namna hiyo tunasema kuna kitu kinaitwa umission ili tuyafikie, maana unapozungumzia maono unazungumzia picha kubwa sana. Ili tu makanisa yahusike, yatahusikaje? Sasa umisheni wetu tumejikita katika kuwahudumia wachungaji, wazazi na walimu kwa pamoja wakishirikiana kusaidiana kuwatengeneza watoto au kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo ukiangalia ni kama tunasema hii programu ina pande mbili za shilingi. Upande wa kwanza ni uinjilisti, twende tukawahubirie, twende tukawafikia watoto. Kwa hiyo tunapowafikia wale watoto wanapokuja, maana yake tumeshawahubiria Injili, tunawaleta ndani. Maana yake tukishaleta ndani tunaanza kuwafundisha, kuwafanya kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tuna mafundisho mbalimbali mazuri sana ambayo ya kuwasaidia, lakini hatutaweza kufanikiwa kuwasaidia watoto kwa sababu mimi nimepata fursa ya kufanya kazi na watu mbalimbali na nimeanza program za watoto tangia mwaka 2013 nikishirikiana na mashirika mbalimbali na program mbalimbali, lakini kitu kimoja ambacho nimeona kina kimisi ambacho kinachofanya Global Children Network iwe ya pekee ni kwamba program nyingi za watoto makanisani zinadili zaidi mwalimu na mtoto, basi mwalimu na mtoto. Lakini ukiangalia kudili tukamfundisha mwalimu, mwalimu amfundishe mtoto, hatuwezi kufanikiwa kama mtoto atafundishwa tu kanisani. Sasa Global Children Network imekuja na kitu kimoja kizuri sana kwamba tunachotuhitaji kwanza mchungaji apate haya maarifa kwamba huduma yoyote haiwezi kufanikiwa kama mchungaji hana uelewa ya hiyo huduma. Maana tunathamini sana makanisa, tunathamini sana wachungaji, na sisi mchungaji kwetu tunamuita kapteni. Kwa kazi ya kapteni nini? Kazi ya kapteni ni kwamba kwanza anaandaa kikosi chake, lakini yeye mwenyewe anakuwa mstari wa mbele kuongoza hiyo vita. Tunapozungumzia swala la watoto ni vita, ni vita kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji wachungaji ambao watakuwa serious Kufanya ushirika na wazazi ili tuwasaidie watoto. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba kuona mtoto anafundishwa nyumbani na mtoto anafundishwa kanisani. Maana yake ni nini? Kwamba mzazi apate elimu ya kumsaidia mtoto wake nyumbani na mwalimu apate elimu ya kumsaidia mtoto kanisani. Programu nyingi za watoto tunaona watoto wanafundishwa kanisani. Sasa ukiangalia program Sunday school nyingi za Sunday school nyingi makanisani, kwa wiki watoto wanakutana na mwalimu mara moja. Kwa hiyo mfano tuchukue haya, mwalimu amekutana na mtoto Sunday school masaa mawili. Ukiangalia katika wiki, wiki ina masaa mangapi? Au siku moja na masaa 24, lakini tuyakate tuseme siku ina masaa 12, tu minimize. Kwa hiyo ukichukua 12 mara 7 unapata 84. Sasa katika masaa 84 ya uwekezaji tunaona kama kanisa tunatumia masaa mawili. Kwa hiyo ukichukua 82 kwa wiki, ukitoa masaa mawili tunapoteza masaa 82. Kwamba mwalimu akikutana na mtoto masaa mawili, masaa 82 anayapoteza. Sasa piga masaa 82 kwa mwezi, mara mwezi, piga mara mwaka, tutakuwa tunapoteza kiasi gani? Kwa hiyo swala la wanafunzi linahitaji muda. Sasa kama swala la wanafunzi linahitaji muda mrefu, kwamba hatutaona kwamba watoto tu wafundishwe na walimu, kwamba kweli watoto wafundishwe kanisani, lakini ukiangalia mtu ambaye ana nafasi kubwa ya ushawishi mkubwa ni mzazi. Yale masaa mengi mzazi anakuwa na mtoto nyumbani. Kwa hiyo programu yetu ili tuwasaidie watoto kuwafanya kuwa wanafunzi wa kizazi kijacho, tunahitaji kuwaona wazazi wakihusika kuwafundisha watoto nyumbani, walimu wawafundishe watoto kanisani. Na ukiangalia maandiko mengi yanaonyesha wazi kwamba mzazi ana wajibu wa kumfundisha mtoto. Ukisoma Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo na yeye hataisahau hata akiwa mzee. Kwa hiyo unaona mzazi ana wajibu. Ukisoma hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7 inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Kwa unaona mzazi anaonyesha, na kwenye Kumbukumbu la Torati imefafanua sana, uketipo nyumbani mwako, utembeapo, uingiapo, utokapo. Kwa hiyo unaona mzazi ana nafasi kubwa sana ya kumsaidia mtoto wake. Lakini ukiangalia kwa sisi Wakristo, wazazi wengi wa Kikristo hawajaitambua hii fursa ya kuwasaidia watoto. Wanaacha tu mtoto afundishwe Sunday school. Ni kweli mtoto anafundishwa Sunday school, lakini wewe mzazi unawajibikaje kwa mtoto? Na ndio maana imepatikana changamoto, mzazi, mwalimu anafundisha mtoto Sunday school, lakini unakuja akija nyumbani, kwa sababu hakuna mwendelezo mzuri, unakuta mzazi hana nafasi ya kumsaidia mtoto na ana muda mwingi. Ndio maana unakuta watoto wengi wa Kikristo kwa sababu wapo tu wanazurura mitaani, unakuta watoto wapo kwenye magame, watoto wapo kwenye kuangalia season, tamthilia mbalimbali, vitu mbalimbali. Unajua sasa hivi tunaishi kwenye kipindi cha teknolojia, yani utandawazi. Kwa hiyo katika utandawazi unaona adui ametumia njia mbalimbali za kuteka na kuharibu hichi kizazi. Na unaangalia kuna vitu vingi sana, sio kama vinajenga watoto, kuna makatuni, kuna mambo mbalimbali. Wazazi ukiangalia wako busy na simu, wako busy na mambo yao, lakini neno linaonyesha kwamba nawe wafundishe watoto wako kwa bidii. Sasa wazazi wengi hawajua. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu wazazi, yamkini kwa sababu hawajajua. Ndio maana hii programu imekuja ili kusaidia watoto, kuwasaidia watoto. Watoto watasaidika, lakini watoto watasaidikaje? Maana yake ni kwamba mchungaji ajue wajibu wake wa kama kiongozi kusimamia programu za watoto kanisani. Mwalimu ajue nafasi yake ya kumfundisha mtoto, lakini mzazi ajue nafasi yake ya kumfundisha mtoto nyumbani. Unaona, ukiangalia imekaa kama pembe tatu. Hapa juu tuna mchungaji, hapa tuna mzazi, hapa tuna mwalimu. Manake mtoto afundishwe kanisani na mtoto afundishwe nyumbani. Na lengo la kufanya hivi ni nini? Kwamba lengo ni kwamba tunataka kujenga daraja kutoka kanisani kwenda kwenye kila nyumba. Na maana yake ni kwamba mfano sasa hivi nikikutolea tu mfano, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, ni kwamba ukiangalia sasa hivi nyumba nyingi za Kikristo hazina ibada nyumbani. Yaani hakuna ibada. Mfano watoto wakikutana na ibada labda Jumapili basi, huko nyumbani watoto ni kucheza game, kuangalia tamthilia, mama, baba wapo busy na mambo mengine. Sasa Ndio maana kwa namna hiyo umetokea uharibifu mkubwa sana wa kuharibu hichi kizazi. Kwa hiyo katika Global Children Network tuna vitu viwili, na nafikiri kwa sababu tutakuwa na masomo mbalimbali utajifunza vitu vingi sana.